Q Online TV.
Je, tunaweza kuuangamiza umasikini? Mwaka 1975 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio la kufanya mwaka huo kuwa ni wa wanawake duniani. Miaka 20 baadaye, yani 1995, uliandaliwa mkutano mkuu wa wanawake wa dunia nzima uliofanyika mjini Beijing, China. Mkutano huo mbali na kutathmini utekelezaji wa azimio hilo, pia ni kuweka mikakati ya kumkomboa mwanamke kwenye ugandamizwaji. Maisha halisi ya wanawake wengi wanaoishi vijijini bado yanatisha na yenye mashaka makubwa. Kazi za suluba bado ni tatizo linaloendelea kuwasonga kina mama hao licha ya kuwepo kwa sera za upendeleo na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Nakumbuka riwaya ya Machozi ya Mwanamke ya Ibrahim Ngozi ya 1976 ambayo maudhui yake yanatoa changamoto kwa mwanamke ama wanawake wanaopata nafasi za kuteuliwa kuwa wabunge, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa mikoa na wilaya, kuwaondoa wanawake wa vijijini kuwa kama vyombo vya kuzalisha mali na watoto. Katika riwaya hiyo, mwandishi anamwelezea Madohora, mkulima wa tumbaku na mazao mengine ya chakula katika kijiji cha Isiakiza mkoani Tabora, ambaye ili aweze kuvuna mazao mengi, anaoa wanawake wengi wanaofanya kazi ya kilimo cha jembe la mkono ili kuzalisha mazao hayo. Riwaya hiyo inabainisha kuwa baada ya mazao kuvunwa na kutayarishwa, hupelekwa golioni kuuzwa. Madohora humiliki pesa hizo peke yake. Anapotoka golioni huenda moja kwa moja na kutumia fedha hizo kwenye starehe. Madohora hununua na kuwanunulia wenzake pombe za kienyeji usiku kucha na kujitapikia, huku akiwaacha wake zake ambao ni wavuja jasho wakubwa wakiwa hawana hili wala lile. Maisha haya ni jambo la kawaida kwa wanawake wengi wa vijijini hadi leo. Mwandishi wa riwaya hii anabainisha kuwa kitendo cha Madohora ni kibaya kinachofanana na utumwa na mhusika huyo anafanya dhambi kubwa, lakini hakuelezea kuwa chanzo cha ugandamizwaji wa wanawake ni kipi na je, wanawake waliosoma walifanya nini. Tabia ya kuwachukia wanawake kamwe haitakwisha kwa kutoa matamko hivi hivi. Licha ya sasa wanawake kuwepo hadi Umoja wa Mataifa, bado hali ni mbaya. Walioingiza mazao ya biashara kama vile tumbaku, kahawa, katani, chai na mengineyo mengi na kuwahamasisha wananchi kulima ni nchi tajiri. Wanaobinafsisha viwanda na kuchimba madini chini ya mikataba isiyowanufaisha wazawa ni hao wenye sauti kubwa UN. Madalali wa mazao ya Tanzania katika soko la dunia, mawaziri, maofisa wanaosimamia kilimo cha biashara, mameneja wa mamlaka za mazao, viongozi wa ushirika na wengineo, vipato vyao ni vikubwa na vinatokana na jasho la mwanamke kijijini. Lakini mwanamke mwenyewe hakuna anayemjali. Fedha zinazoletwa kwa ajili ya kununua na kuinua uzalishaji wa mazao au kuboresha maisha ya wananchi wa vijijini bado haziwafikii walengwa, licha ya mwanamama Dr. Asha Rose Migiro kushika nafasi kubwa ya unaibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, anajionea mwenyewe maisha ya wanawake vijijini. Miji na majiji yameendelea kupata sura mpya kila kukicha kwa kujengwa majumba ya kifahari, kununua na kuendesha magari ya kifahari, kunywa pombe za mamilioni ya fedha, kununua mabasi na mapambo na vipodozi ili kuwakoga wavuja jasho vijijini. Na yakumbuka maneno ya katibu mkuu mstaafu Dr. Kofi Annan ambaye alisema kuwa umasikini unaweza kuangamizwa kwa kufikia walio walengwa zaidi masikini ambao mara nyingi wametengwa kwenye shughuli za maendeleo. Hii itatokana na wanawake wenye nyadhifa kubwa na uchungu wa umasikini wa wanawake vijijini.
Licha ya kutoa elimu kwa wanawake na kuwapatia madaraka wanawake hao, bado wana changamoto kubwa za kutumia ubunifu mkubwa walionao kubuni mbinu mbalimbali za vijana masikini wanaosoma katika shule za sekondari vijijini, ambayo idadi yao kubwa hukatishwa masomo kwa sababu ya mimba, utoro na ndoa za mapema. Umasikini ni chanzo cha kusambaratisha familia nyingi na pia husababisha kutokuwa na utulivu kwenye jamii.